Ya Dominika na karibu kwenye Habari Wikendi kutoka hapa Azam. Tunaitwa Ivona Kamuntu. Tuanze kwa kuangazia muktasari.
Ili mapinduzi ya TEHAMA yaweze kuingia katika mfumo wa utoaji haki na magereza.
Mamlaka zinazohusika na sheria zatangaza mageuzi makubwa ya kutumia TEHAMA katika kusikiliza kesi. Wahamiaji zaidi ya 1000 kutoka DRC waingia mkoani Kigoma ndani ya siku mbili.
John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kabua kwanza, Okwi.
Simba yaisambaratisha Majimaji na kuweka pengo la uongozi la alama 5. Singida United nayo yang'ara. Mamlaka zinazohusika na sheria pamoja na watuhumiwa, mahabusu na wafungwa zimebaini mbinu mpya za kuharakisha utoaji wa haki kwa watu hao, ikiwemo kuanzisha mahakama zinazotembea pamoja na kuendesha mahakama kwa njia ya mikutano ya video, yani video conference. Hatua hiyo imewekwa bayana jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria, huku pia Watanzania wakishauriwa kuwatumia wanasheria wenye sifa. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa wiki ya sheria yenye kauli mbiu matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki kwa wakati na kwa kuzingatia maadili, ikifunguliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi akazungumzia manufaa ya mahakama ya kutembea.
Kwa lengo kubwa la mahakama ni kuhakikisha inawafikia wananchi ili haki itendeke. Na sisi Wizara ya Katiba na Sheria ni wizara wezeshi ili kuwawekea mazingira, kuhakikisha kanuni na sheria zipo ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Wadau mbalimbali wa mahakama wamehudhuria, huku banda la magereza likianza kuonyesha matumizi ya TEHAMA na kuzungumza na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma wakiwa katika maeneo yao ya kazi.
Niombe tuendelee kushirikiana magereza na mahakama ili tuone kama kuna haja ya kubadilisha sheria au kubadilisha kanuni, tuweze kushirikiana na serikali hizo tuweze kubadilisha ili mapinduzi ya TEHAMA yaweze kuingia katika mfumo wa utoaji haki na magereza.
Mkuu wa Jeshi la Magereza nchini Kamishna Jenerali Dr. Juma Ali Malewa akaelezea faida zitakazotokana na TEHAMA.
Maombi ya dhamana, hakuna sababu ya kuja mahakamani. Itapunguza msongamano wa watu, mawakili, majaji kwa mfano, mashahidi. Kabla hatujaanza hapa Keko, Segerea au wapi na wapi na wapi, elimu kwa wahalifu ni muhimu. Hawajawahi kuona hii kitu.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omari Othman Makungu akatoa neno.
Nadhani hii pia itatupa changamoto sisi kwa Zanzibar kwamba na sisi tuingie kwenye mchakato huu ili tuweze kwenda sambamba pamoja na nyinyi.
Mbali na Dar es Salaam, mikoa mingine inaazimisha wiki hii ya sheria ikiwemo Ruvuma, ambapo wananchi wanatakiwa kuacha kutumia watu wasiofaa katika kufuatilia shughuli za mahakama.
Kwa kuwatumia hawa mabushiloya mnachelewa kupata haki zenu na vile vile inawagharimu.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Idadi ya waomba hifadhi kutoka nchi ya Jamhuri ya Kongo kuingia Tanzania kupitia bandari ndogo ya Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji, imeongezeka kwa kasi kutoka 882 hapo jana hadi kukaribia 1200 hii leo. Baadhi ya wahamiaji hao wamedai kushuhudia vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji na ubakaji wa wanawake.
Hapa nyuma ni takriban waomba hifadhi 882 ambao wamekuwa wakija mfululizo kabla ya jana. Lakini wakati tunapoongea kuhusu hao, nyuma yangu utaona kuna maboti matatu. Ni waomba hifadhi pia ambao wamefika jana Kabla kamati ya ulinzi na usalama mkoa kuondoka eneo hili, wamewasili na bado hawajaruhusiwa kushuka. Ni eneo la bandari ndogo ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Sasa limegeuka kuwa makazi ya muda ya wanaomba hifadhi kutoka nchi ya DRC Congo. Hii inatokana na kile kinachoelezwa political instability, kuyumba kwa kisiasa nchini Kongo.
Katoka Kikone kao Kazimia, Kazimia kukawaka, nikaenda Karamba, Karamba ndo nikapata hifadhi ya Bwaki.
Anakuchukia, anaweza kwenda kuchongea kule eti huyu ni mke wa mwasi, basi wanaenda wanakubaka.
Hayo ni maelezo ya waomba hifadhi ambao ndani ya siku 4-5 wamefika kwa kasi kubwa hapa katika eneo la bandari ndogo ya Kibirizi kutoka nchini Kongo, ambako wanasema hali si shwari.
Na tunazo taarifa kwamba wengine wanakuja. Kauli ya thabiti hatuwezi kuitoa kwa sababu kwanza tuko kwenye tathmini, lakini mazingira haya mara nyingi kauli huwa inatolewa na wenzetu wa ngazi ya juu yetu, mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiwepo vile vile Caritas wanaendeleza huduma.
Pengine kinachoendelea Kongo ni somo tosha kwa Watanzania namna ambavyo tunapaswa kuwa na stability ya kisiasa na kuhakikisha hatuingii katika matatizo kama haya. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Rais Dr. John Magufuli ametoa heshima za mwisho kwa mwili wa jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Tanzania Robert Kisanga nyumbani kwake Oysterbay jijini Dar es Salaam. Jaji Kisanga alifariki dunia mapema wiki hii. Tupate taarifa kamili.
Tunakuja mbele yako Baba tukisema asante Bwana, umeweza kutukutanisha sote hapa siku ya leo.
Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli walifika nyumbani kwa marehemu na kutoa mkono wa pole kwa mke wa marehemu Mama Maria Kisanga na kusaini kitabu cha maombolezo pamoja na kufanya maombi ya pamoja na familia ya marehemu.
Bwana, tunasema mapenzi yako yatimizwe na uendelee kutukuzwa milele na milele.
Jaji mstaafu Robert Kisanga alifariki dunia Januari 23 mwaka huu katika hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mapema leo asubuhi, Rais Magufuli amesali ibada ya Jumapili ya 4 ya mwaka katika kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam.
Serikali nayo imewahakikishia wakazi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara kuanza kupata huduma za upasuaji ndani ya siku 7 zijazo kufuatia kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha afya cha Dinyecha katika mji huo. Kwa sasa wanalazimika kusafiri hadi halmashauri ya jirani ya Tandahimba au Mtwara, hali ambayo inadaiwa kuongeza gharama za matibabu. Mohamed Mwaya ana taarifa kamili.
Wanaopata kadhia hiyo ni wanawake, wazee, wajawazito sambamba na watoto. Hapa wanaeleza ujio wa vituo vya afya vitatu katika mji wao.
Ukitoka hapa mpaka Tandahimba, Tandahimba ni mbali sana. Kama uchungu upo karibu hauwezi ukafika. Unaweza ukajifungulia nyumbani au njiani. Lakini sasa hivi kwa kuwa kituo kipo karibu, unaweza tu ukatoka pale ukafika hapa na ukahudumiwa bila matatizo.
Uende hospitali mpaka utoe 25,000, uende na nguruwe na uchawi. Kama una pesa basi hata njiani unajifungulia, na ukienda kule zahanati mbona umechelewa mama. Makosa kumbe sio ya kwetu. Tunafukuzwa, tunarudi kijijini na watoto, maana tunajifungulia majiani, watoto wananyatanyata mchanga, si unajua tena.
Oscar Ngitu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Nanyamba. Anasema hatua ya kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho imefikia 98%, ambapo ana imani ya kuwa ndani ya siku 7 kituo hicho kitakuwa tayari kimeshakamilika, huku mbunge wa jimbo hilo Abdalla Chikota akionyesha kukunwa na kasi ya ujenzi huo.
Majengo ambayo tulitakiwa kujenga, sisi tumeongeza jengo moja kwa maana ya wodi ya jumla ambayo itachukua akina mama na akina baba, ambayo kwenye maelekezo hilo jengo alikuwepo. Lakini hii imetokana tu na nguvu zile ambazo zimetumika, lakini pia maelekezo ya serikali.
Kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumepanga kukamilisha zahanati 5 na wananchi sasa nahamasisha kwenye vijiji ujenzi wa zahanati.
Hii ni hatua ya mwisho ya ukamilikaji wa kituo cha afya cha Dinyecha, ambapo kwa kiasi kikubwa wakazi wa halmashauri ya mji wa Nanyamba wakipata huduma hii katika hospitali za wilaya za jirani, ambapo wengi wao walalamika wagharimu hasa kwa nyakati za usiku. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amewaagiza wamiliki wote wa viwanda vya kuchakata samaki kanda ya Ziwa kuanza kazi kwa viwanda hivyo ifikapo Julai mosi mwaka huu, huku wakitakiwa kufikisha mpango kazi katika wizara hiyo ifikapo Machi Mwaka huu. Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Waziri Mpina ameyasema hayo katika operesheni maalum ya kutokomeza uvuvi haramu katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo hadi sasa zaidi ya zana haramu zenye thamani ya shilingi bilioni 4 zimeteketezwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mara.
Mwache kujishirikisha na uvuvi haramu, mwache kutumia zana haramu, muache kuuzia watu na muache kubeba samaki wasioruhusiwa wala dagaa wasioruhusiwa. Mimi niko tayari mkose kiwanda cha samaki hata kimoja. Kama viwanda vilivyopo vitaendelea kununua samaki ambao hawaruhusiwi, vitaendelea kununua samaki haramu,
Wamiliki wa viwanda wanaojihusisha na zana za uvuvi haramu nao hawakuacha salama na kusema endapo watabainika hatua kali zitachukuliwa.
ni kufunga kiwanda, tunakunyang'anya leseni zote za serikali ulizo nazo. Hatuwezi kuendelea kufadhili uvuvi haramu.
Katika ziara hiyo, baadhi ya maafisa wanaopambana na uvuvi haramu, wakuu wa wilaya za Bunda na Musoma, wakatoa taarifa za operesheni wanazozifanya katika kupambana na vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali.
Na wengine wameanza kufikishwa mahakamani, na wengine ambao wanashindwa hata kusafirisha, baada ya kusafirishia kwenye usafiri ambao unatakiwa, wengine wanasafirishia kwenye basi la abiria.
Ukimkamata hapo hapo anaenda kulipa faini, alafu anaendelea na maisha. Faini 100,000 ambayo ni ya sangara wawili. Kwa hiyo sheria iboreshwe.
Kwa nini thamani yote hii ife? Kwa sababu tu ya kuendekeza uvuvi haramu.
Naitwa Ivona Kamuntu, hii ni Habari Wikendi, nitarejea.
Malti ya kwanza ya asili inakuja kwenye ladha tofauti. Azam Malt Pineapple, Azam Malt Apple, Azam Malt Coffee. Azam Malt, furaha halisi, ladha ya kweli. Bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Sinema Zetu International Film Festival, kuipigia kura filamu uipendayo ili uweze kushinda tuzo ya chaguo la mtazamaji. Jinsi ya kupiga kura: angalia filamu saa 3:30 usiku kupitia chaneli ya Sinema Zetu namba 103 na marudio saa 4 asubuhi. Utaona code namba inayokuwa kwenye kila filamu. Kamata simu yako, ingia kwenye uwanja wa message, andika neno ndio ikifuatiwa na code namba ya filamu uliyoipenda kwenda namba 0757 339 567. Sinema Zetu, hakika ni za kwetu.
Karibu, nimerejea tena. Naitwa Ivona Kamuntu na hii ni Habari Wikendi. Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa limemtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo pamoja na mhandisi wa maji kuhakikisha wanafuatilia mkataba wa mradi wa maji unaojengwa na kampuni ya ukandarasi ya Fali katika mji mdogo wa Laela kwa thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Judy Ngonyani ameandaa taarifa kamili.
Aidha, mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 98 huku wananchi wake wakiwa bado hawajaanza kupata huduma ya maji safi na salama, na Februari 9 mwaka huu mkandarasi anatakiwa kukabidhi mradi huo.
Mkurugenzi, unajua namna gani limetuchukua zaidi ya siku mbili kupitia mikataba yetu, tuangalie mapungufu yako wapi na kwa nini maji hayajatoka Laela mpaka leo.
Mradi tumekuwa tukiahidiwa kwamba utakamilika baada ya muda fulani, muda huo unaisha, wanaongeza tena muda, tunaahidiwa tena muda mwingine, inaonekana kwamba mpaka leo hii hatujafanikiwa.
Kufuatia maagizo yaliyotolewa na Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Sumbawanga, ilinilazimu kumtafuta mhandisi wa maji wa wilaya hiyo ili kuweza kuelezea kitaalam nini tatizo la wananchi wa Laela kukosa huduma ya maji.
Kulitokea hitilafu ambayo haikugundulika mapema kwamba ni kitu gani kinachofanya zile inverter ambazo zinafua umeme kupeleka kwenye mota kutoka kwenye zile paneli za sola zinaingia kwenye inverter, alafu inapeleka kwenye mota, ile surface pump ndio inafanya kazi kupeleka kwenye matenki, zikaungua.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Muda huu ni wakati wa Fatma Abdallah Chikawe kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Shukran sana Ivona Kamuntu. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba wameendeleza rekodi yao ya kutopoteza mchezo wowote mpaka sasa wa VPL baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Majimaji FC ya Songea. John Raphael Bocco magoli mawili na Emmanuel Okwi magoli mawili yanakamilisha karamu ya ushindi huo, ambapo kwa Emmanuel Okwi anafikisha magoli 12 kileleni mwa mbio za kuwania kiatu cha dhahabu. Na hii ni sehemu ya goli la 4 kwa Simba ambalo linaonyesha maelewano mazuri ya wachezaji Bocco na Okwi.
Wanaondoka tena Simba. John Raphael Bocco chanja mbuga kuelekea langoni mwa Majimaji. John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri. Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kamua kwanza, Okwi Everstin Emmanuel Arnold Okwi, ambalo lilianzishwa safari murua kabisa na John Raphael Bocco akitembea umbali mrefu akachanja mbuga kuingia akiburuza Lucas Kikoti na Yakub Kibiga, kisha akachungulia eneo ambalo alikuwepo Emmanuel Arnold Okwi. Okwi kwa umakini wa hali ya juu kabisa, kama anapiga finya mguu wake wa kushoto akakwamisha bao la pili kwa upande wake na bao la nne kwa Simba.
Nayo Singida United ikiwa nyumbani uwanja wa Namfua mkoani Singida wamepambana hadi dakika za lala salama kupata goli moja na la ushindi mbele ya Tanzania Prisons wa Jela Jela kutoka mkoani Mbeya. Elinyesia Sumbi aliyeingia akitokea benchi kuchukua nafasi ya David Kaseke ndiye aliyewapa alama tatu.
Wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, Singida United wakicheza na Tanzania Prisons wa Jela Jela. Sumbi anamwekea Kenny Ali, nafasi hiyo, weka ndani kule, yes! Hatimaye jitihada zimejibu. Singida United stoppage time wanapachika bao la kuongoza.
Kwa matokeo hayo Simba inaendelea kuongoza msimamo wa VPL ikiwa na point 35, alama 5 juu ya Azam FC waliopo katika nafasi ya pili na inawazidi watani wao wa jadi Yanga alama 7 kama ambavyo unaonyesha katika msimamo hapo. Lakini mechi hizi za leo ndio zinahitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mzunguko wa pili utaanza weekend ya Februari 3, lakini kwa sasa burudani ya Azam Sports Federations Cup inarejea tena katika raundi yake ya 32. Kwa mujibu wa ratiba, mechi zitachezwa Januari 31 na Februari mosi, kasoro mchezo mmoja tu kati ya KMC na Toto Africans ya Mwanza yenyewe umesogezwa mbele hadi Februari 7. Mchezo huo utakaopigwa Azam Complex Chamazi umehairishwa kutokana na timu ya KMC itakuwa na kibarua cha ugenini Songea dhidi ya JKT Mlale ligi daraja la pili Februari 2. Hivyo umbali wa safari na muda wa mapumziko kwa wachezaji ndiyo sababu kubwa iliyozingatiwa kabla ya kupitishwa kwa mabadiliko hayo. Ni hayo tu kwako Ivona Kamuntu.
Habari ya Jumapili, mimi naitwa Sofia Kilumanga na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku huu. Tuangazie maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazozitaraji, huku kwa maeneo zunguka kanda ya ziwa pamoja na magharibi mwa nchi tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi kwa usiku kucha, isipokuwa kwa mkoa wa Rukwa, maeneo ya Sumbawanga pamoja na nyanda za juu kusini, hiyo ni pamoja na mkoa wa Morogoro, nataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunataraji itakuwa ni makavu kwa usiku kucha wa leo. Kasi ya upepo nataraji utavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani zote. Kwa pwani ya kaskazini ukitokea kaskazini mashariki na kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa. Hapo kesho tunataraji kwa maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua na ukavu, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32 kutoka Dar es Salaam, Tanga pamoja na Zanzibar. Nyanda za juu kaskazini tunataraji hali kama hiyo ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kwa nyuzi joto 33 kutokea mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa. Matarajio yetu kwa siku ya kesho ni kuwa na hali ya ngurumo za radi, mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kutokea mkoa wa Mara katika maeneo ya Musoma. Magharibi mwa nchi Matarajio yetu ni kuwa na hali ya mawingu, ngurumo za radi, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29 kutokea mkoa wa Kigoma. Sasa tuangalie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro. Matarajio yetu ni kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Morogoro kutakuwa pia na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 31 kutokea mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini, hali baridi bado inaendelea kwa kuwa kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 15 kutokea mkoa wa Mbeya, na hivyo kuifanya maeneo haya hali ya baridi kuwa inaendelea. Vivyo hivyo tunataraji kuwa na hali ya mawingu, ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua pamoja na mvua katika maeneo haya. Tumalizie na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kikilingana kwa kuwa na nyuzi joto 30 kutokea maeneo haya. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, likuletea utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Mimi nakutakia uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam 2. Alamsiki.
Na sasa nikukumbushe yale niliyokuletea kwa muktasari.
Ili mapinduzi ya TEHAMA yaweze kuingia katika mfumo wa utoaji haki na magereza.
Mamlaka zinazohusika na sheria zatangaza mageuzi makubwa ya kutumia TEHAMA katika kusikiliza kesi. Wahamiaji zaidi ya 1000 kutoka DRC waingia mkoani Kigoma ndani ya siku mbili.
John Raphael Bocco anachanja mbuga vizuri, Bocco pitisha pembeni kule, yuko Emmanuel Okwi. Okwi kabua kwanza, Okwi.
Simba yaisambaratisha Majimaji na kuweka pengo la uongozi la alama 5. Singida United nayo yang'ara. Nurdin Selemani anafuata hivi punde tu kwenye mizani ya wiki, na naye Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakia usiku mwema, panapo majaliwa kesho.